Mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara ambapo Kenya inakabiliwa na changamoto za kupotea kwa stima mara kwa mara, kupungua kwa viwango vya umeme huku mahitaji ya umeme yakiongezeka hadi megawati 2316 mwezi huu licha ya taifa hili kuzalisha megawati 2320 pekee.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kenya Power Joseph Siror amesema kuongeza uzalishaji wa kawi kuhakikisha uwepo wa akiba ya angalau asilimia 15 ambayo itawakinga Wakenya dhidi ya tisho la kupotea kwa stima.
Taarifa hii na nyingine ni kwenye kitengo chetu cha Kapu.
Kiwango cha umeme unaozalishwa humu nchini huwa megawati 3191 huku megawati ikiwa ndizo zinaweza kutumika. Hata hivyo, kiwango kinachopatikana kwa sasa ni megawati 2320, megawati 4 tu zaidi ya kiwango cha juu zaidi cha mahitaji ya umeme humu nchini ambacho 316 mwezi huu. Hili ni ongezeko la megawati 12 ikilinganishwa na kiwango cha juu zaidi cha megawati 2304 katikati ya mwezi uliopita. Ni kutokana na nakisi kuondolewa kwa marufuku ya miaka 3 ya utoaji leseni kwa kampuni mpya za uzalishaji umeme imetolewa.
I think you already see the razor thin margin that we have between our, that is the difference between our installed capacity and the latest peak.
Wamehimizwa kukumbatia maonyesho ya kibiashara ambayo ni mbinu muhimu ya kupata masoko mapya. Afisa mkuu mtendaji wa chama cha wenye biashara na viwanda tawi la Nairobi, Christine. Maonyesho hayo hutoa jukwaa kwa wajasiriamali kuonyesha uvumbuzi na bidhaa zao huku wakiunganishwa na wawekezaji na washirika muhimu.
Reason as to why we are all here is to create innovative solutions where every entrepreneur, every business person gets an opportunity and a prime opportunity to showcase, advertise their product.
Mwishowe, mfumo mpya unaolenga kurahisisha na kuboresha usimamizi wa sera wa kuwawezesha wawekezaji kuweka mikakati kuhusu mipango ya elimu, umiliki nyumba, ununuzi wa magari au likizo. Mkurugenzi ya bima ya Old Trafford Lorin Mukwanya amesema mfumo huo unawawezesha wateja kuweka akiba na kufuatilia uwekezaji wao mtandaoni huku wakiendelea kupata huduma za bima.
Most savings have been for the younger population has been concentrated with the banks. With that, we have seen that there's a protection gap in terms of what other risks are young people or younger people and whether they manage those.